Na taarifa zetu. Kama njia moja ya kudhibiti uharibifu wa mazingira kupitia uchafu wa plastiki, serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki nchini mwaka 2017. Huu ndio uliokuwa msukumo kwa mwanamazingira Francis Futi kutoka kaunti ya Laikipia anayewaza jinsi ya kuboresha mazingira ya mji wa Nanyuki. Alibuni mbinu za kutengeneza upya ule uliodhaniwa kuwa ni uchafu wa plastiki. Na kama anavyoarifu Clement Masombo, Francis amefungua kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ujenzi maarufu kama Cabros kutokana na chupa za glasi na kuyeyusha plastiki zilizotupwa.
Unapofika katika eneo hili la kutupa taka mjini Nanyuki, hali inayokukaribisha hapa ni kundi la watu walio kazini. Kando na kuwa hapa ni mahali pa kutupa taka, pia ni mahali pa kazi pa mwanamazingira Francis Futi aliyevumbua ujuzi wa kuyeyusha plastiki na kutumia kutengeneza vifaa vya kujenga, yani Cabros.
No.
Kilichomsukuma Francis ni uchafu uliokuwa umetapakaa katika maeneo aliyokuwa anaishi hapa Nanyuki. Na kama mpenda mazingira, aliamua kuasi kazi yake ya ufundi na kuanza utafiti jinsi atakavyopata suluhu la kudumu kutokana na zile plastiki zilizokuwa zimejaa mtaani.
Nilikuja hapa kitambo ya miaka 3 iliyopita, lakini utafiti nilikuwa nimefanya kitambo ya miaka 4 mbeleni hiyo. Ndio nilianza utafiti katika kwangu nyumbani tu, ndio nilikuwa nafanyia utafiti.
Hatua ya kwanza ilikuwa ya kuokota chupa za glasi zilizokuwa zimetapakaa kwenye mapipa ya taka. Hii ilikuwa kabla yake kupata wazo la kuyeyusha plastiki na kutengeneza mchanganyiko maalum aliotumia kutengeneza Cabros.
Nikawaza, nikatafuta mtambo, nikatengeneza mtambo wa kuzivunja vunja, nikazitengeneza mchanga. Ndio sasa nikaanzana na maneno ya utafiti ya plastiki. Nikaanzana na plastiki, nikachoma plastiki za kwanza, nikachoma aina 2, 3, 4, 5, 6 mpaka nikatengeneza ule mchanganyiko.
Lakini si hayo tu ambayo Francis hujishughulisha nayo. Amezindua pia mbinu ya kuyeyusha chupa za pombe za aluminium ambazo anatumia kutengeneza bidhaa kadhaa kutokana nazo.
Tuko na mradi ya kuziyeyusha, na ndio sasa tunatengeneza kile kinu cha kuachisha moto tuiyeyushe, alafu sasa tuzicompact mzuri tuuze sasa ikiwa ni aluminium.
Licha ya kujitolea kwake katika kuhakikisha kwamba anayatunza mazingira, Francis amekumbana na changamoto si haba katika safari hii yake ya utunzaji wa mazingira. Ukosefu wa fedha za kuendeleza kazi yake ni miongoni tu mwa changamoto anazokumbana nazo.
So mimi nimekuwa stagnant kwa muda kwa sababu sasa research ndio imekuwa mingi sana, na ile research nafanya kwa pesa yangu ya mfuko. So sasa nilipo sasa kupata breakthrough, sasa ndio mimi nategemea sasa kutoka hapa nikianza kuuza, ndio sasa maisha sasa naona kaitabadilika.
Hata hivyo, kiwanda chake hiki kidogo kimemwezesha Francis kutoa ajira kwa vijana kadhaa kutoka mji wa Nanyuki, na anasema kwamba yuko tayari kushirikiana na yeyote atakayejitokeza kujifunza ujuzi huu wake.
Nilikuwa nakaa huko street, lakini nilikuja nikachukuliwa na huyu mzee, kanileta huku akanifunza kuunda cabros, na hiyo kazi inanisaidia juu hata nimekomboa nyumba. Maisha yenye nakaa ni tofauti na yenye nilikuwa huko nje.
Lengo lake kuu sasa ni kutafuta njia ya kuzalisha upya sodo na napi zinazotumika kwa watoto. Clement Masombo, KTN News.